Kwa leo unazungumziaje so far?
Mpaka hapa tulipofikia ni nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ni mwaka ambao kuna EP nyingi zimetoka, album katikati hapa. Why pekee tukaamua kuitoa Majibu Rahisi Disemba 27?
Ukiangalia Disemba ni yani mwezi ambao watu wengi wanapenda ku have fun, wana take likizo, kufanya vacation, lakini kikubwa it's holiday, yani people they want to enjoy, people they want to party. Kwa hiyo kwa sababu pia nimekaa muda mrefu, nikaona nitumie kwenda kufunga mwaka na wale watu wanaonikubali na mashabiki zangu, nikasema nisiwaache hivi hivi. Kuna watu walionimisi sana kwenye movie, lakini kuna watu wamenimisi kwenye music. Nikasema let me come up na kitu kizuri ambacho kitaenda kuwaburudisha mashabiki zangu. Yes.
Sawa, tumezungumzia kumetoka EP nyingi na album nyingi za watu na zinafanya vizuri sana. Kwa upande wako, ukuogopa ushindani kuongeza EP yako kwenye kipindi ambacho tunaona pia wasanii wengi wamecheka kazi zao katikati?
Hapana, siogopi ushindani. Kwanza ukiangalia niko very unique, na mimi nadhani ni mwanamke kati ya waliotoa EP ndio mwanamke wa hip hop peke yake ambao nimetoa EP. Kwa hiyo ushindani kuwepo ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri. Hauwezi kufanya kitu kikubwa au kizuri kama hakuna ushindani. Kwa hiyo tunahitaji ushindani ili tuweze kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi.
Sawa, tuambie tofauti ambao upo kwenye Majibu Rahisi ili pengine shabiki apate nguvu ya kwenda kuisikiliza EP yako.
Nikiwaambia sasa hivi utofauti ambao upo katika Majibu Rahisi nitakuwa nimeshafungua code. Natamani muingie ndani ili muweze kupata hayo majibu rahisi.
Okay, wakati unaanza game kwa maana ya kuanza kuimba muziki, wengi walikuchukulia kama masiara, wengi walikuwa wanakutania. Nini ambacho kilikupa nguvu zaidi ya kuendelea kuishi katika ndoto zako kuhusiana na muziki?
Okay, kitu ambacho kwanza kimenipa nguvu ni watu wangu wa karibu, my family. Kwa sababu chochote kinaanza nyumbani. Kama nyumbani wanapenda na kunisupport kile ninachokifanya na kuniamini kwenye kile ninachokifanya, I don't think watu wengine wa nje wanaweza wakanikatisha tamaa. Kwa hiyo hiyo ndo nguvu pekee ambayo inanifanya kila siku niendelee na kusonga mbele. Lakini pia napenda ninachokifanya, yani nafanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo. Wengi wanauliza why now? Naomba niwajibu sasa hivi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wewe binadamu usiulize kwa nini sasa hivi, kwa nini hujafanya ukiwa binti. Kuna vitu vingi. Kwanza nikiwa binti nilikuwa sina this confidence kukaa mbele ya kamera kusema nifanye hivi. Kwa hiyo mimi naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yeah.
Ngoma zako sita umeandika mwenyewe zote?
Sio ngoma zote nimeandika mwenyewe, lakini nyingi niko part of it. Yeah.
Ulikuwa unauliza?
Okay. Kuna kitu ambacho pengine watu wangependa kabisa unakipatia kwa ukubwa zaidi.
I love both, na kiukweli kazi yoyote mimi nikifanya napenda kufanya kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo vyote navipenda yani, kwa sababu mimi ni mwigizaji na mwigizaji anaweza akaact kama mwimbaji. Kwa hiyo vyote napenda.
Okay. So far sasa hivi ni mwezi wa 12 na tunategemea kumaliza mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025 au vipi bwana? Ni msanii gani ambaye kwa mwaka huu ukijitoa wewe pengine unaweza kumpa nafasi kubwa sana, umesikiliza sana wasanii wa hapa Tanzania?
Nimewasikiliza wasanii wengi, nimemsikiliza Rosary, ni moja kati ya wasanii ambao huwa nawapenda sana, lakini wengi wamefanya vizuri. Yani huu mwaka umechangamka kiukweli.
Sijaona kolabo ya msanii wa kike rapper, na maisha rapper wa kike yupo wapi wa kuimba?
Okay.
Rapper wa kike sijamuona
Utamuona jamani, this is my career na naendelea kufanya kazi.
kwenye EP, hamna. Lakini labda uliwafuata ikawa ngumu.
Kwenye EP hamna, kwa sababu hapana, kiukweli sijamapproach msanii yoyote wa kike kwenye hii EP. Kwa hiyo naamini huko mbele ninavyoendelea nitafanya nao kazi.
Ni nyimbo ipi kati ya tracklist zako zilizopo hapa, ni ipi ambayo ilikuwa ngumu sana kuitunga? Yani unasema hii ngoma hii ikija kutoka inakuwa ni pambe sana.
Acha uongo.
Acha Uongo. Kwa nini Acha Uongo?
Acha uongo kwa sababu kwanza ilibidi tuchukue matukio ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu inayotuzunguka.
Ndio.
Yaani kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hiki tuweke au hiki tutoe. Kwa hiyo ndio maana imekuwa nyimbo ambayo kwanza naipenda, lakini pia hata ufanyikaji wake wa kazi haukuwa rahisi.
Okay. Wewe ni mama lakini pia ni mke. Kuna changamoto gani ambayo unaipitia pengine kufanya kazi ya muziki lakini wakati unaendelea kutekeleza haya majukumu mengine makubwa?
Changamoto ni ule muda ambao sometimes unataka kutoa kwa ajili ya kazi, alafu muda huo huo unasikia mara mtoto anauma. Sio hivi, hizo ndo changamoto ambazo mi naona ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo kama mama, kama mke, napenda kutenga muda wangu wa kazi kwamba na muda huu nitafanya kazi fulani. Kwa hiyo inabidi ni focus. Lakini muda huu nataka kukaa na watoto. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi mnaweza mkaniona nimepotea miezi 6, mwaka, kwa sababu ya familia yangu, ya watoto wangu.
Yawezekana pengine filamu ndio umeshaacha, umeingia kwenye muziki moja kwa moja kwa hizi hatua,
Hapana, sijaacha filamu jamani. Napenda sana. Napenda kukaa mbele ya kamera na kufanya kile ninachokipenda. Kwa hiyo sijaacha kuigiza, bado nipo.
sababu muziki unataka muda. Unajua, unapoachia kazi lazima kuwekeza promo ili kusogeza kazi mbele. Utawezaje pengine kujigawa katika hilo ili pengine hata mashabiki wako kwa upande wa filamu wapate kitu kizuri?
Hata mziki pia, I mean, hata filamu pia inataka muda, kwa sababu tunavyoshoot au shoot peke yako. Unakuwa na crew kubwa sana.
My sister.
Kwa hiyo hello.
Hi.
Mambo mambo. Ya, kwa hiyo mara nyingi huwa napenda sana kutengeneza muda. Yaani muda fulani nitafanya kazi ya filamu, muda huu nitafocus zaidi kwenye biashara, muda huu nitafocus na watoto, muda huu nitakuwa kwenye movie. Kwa hiyo yeah, that is how I do.
Basi tukasikilize EP yetu.
Thank you.
Okay.
Asante sana. Karibuni.